Yes, mambo vipi mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo na tuko na Mnandi. Bwana Mnandi, taarifa kwa umma umeisikia?
Taarifa nimeisikia kwamba Simba wamezuiliwa kuingiza mashabiki na wakipigwa faini hapo watakuwa walipe kama milioni ngapi? Milioni 90, milioni 100.
Sasa ngoja tusome hapa.
Soma hiyo taarifa vizuri.
Taarifa inasema kwamba klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Mjomba, dola 40,000 kaka.
Sawa sawa na milioni ngapi hizo?
Sema milioni 98.
Aha. Yani issue sio hiyo taarifa kutoka. Issue sio hiyo taarifa kutoka. Issue iko hivi kwamba wale nani Esperance de Tunis. Sawa? Wale nani hawa Flashes tunawaita kutoka Tunisia. Si ndio? Wale wamepigwa lungu la milioni 100 ngapi? Ilikuwa 100 ngapi? 216 kitu kama hicho. Sawa? Na kuto kuingiza mashabiki mechi mbili katika mechi zao za mwisho za shirikisho barani Afrika. Ambaye mechi ya kwanza dhidi ya Simba, mechi ya pili dhidi ya nani? Dhidi ya nani hao? Costa hawa Bravo ambao wataenda kumalizia kule. Ehe. Sasa mimi najiuliza wahukumu baada.
Kwa Mnandi unaenda kinyume na kile ambacho umekiamua CAF.
Mimi naenda kinyume kwa sababu maamuzi hayapingiki. Sawa, lakini atakuwa yatoke kwa wakati. Kwa nini maamuzi yatoke sasa hivi au yatoke leo? Kwa nini wale wamehukumiwa wiki moja na kabla mchezo wetu hatujacheza kule kwao? Kwa nini Simba baada ya mchezo ule kuisha na Bravo, sawa, na wale Tunisia tumemaliza tumeenda na Bravo wiki ya pili hiyo. Hii wiki ya tatu tunataka kuianza ndio taarifa inatoka, kwa sababu Simba na mchezo wa mwisho nyumbani kwamba hatoingiza mashabiki mchezo mmoja baada ya michezo miwili, lakini akipigwa na lungu la zaidi ya milioni 90. Umeona bwana? Hii adhabu mimi siipingi, sababu fujo zimetokea sisi kwa nyumbani, ina maana tumeshindwa kuendo hisia zetu. Sawa, sawa, haina shida. Kwa nini singetoka kabla? Kwa nini itoke baada ya kumaliza michezo miwili ile ya away, tunarudi nyumbani ndio inatoka? Wewe unapaonaje hapa?
Sasa vile vile kwamba wangewapa adhabu ya michezo miwili, mchezo ambao tena ya nyumbani ambao ndo wa dhidi ya Constantine wa marudiano na mwingine wa robo finali wa kwanza.
Yani binafsi mimi sipingi kwenye hizo hukumu. Ninachopinga mimi, kwa nini taarifa hii kutoka leo? Wamepewa lungu baada ya game kuisha, tumekaa kama siku kama sita kabla hata wiki haijaisha kuelekea mchezo wao, wakapigwa lungu. Kwa nini hii itoke taarifa baada ya Simba kumaliza wiki mbili kule? Na kati wale wamepigwa adhabu kupitia mchezo waliocheza kama Benjamin Mkapa, na ndio waliofanya fujo walistahili kupigwa adhabu. Simba faini inakuja ya nini? Sawa. Simba faini inakuja ya nini?
Kwa unaona mmeonewa.
Hii naona sio sawa. Lakini hii sio sawa kiukweli kabisa. Viongozi wa CAF kwenye hii wamepepesa. Hii haiko sawa.
Unahisi inasababishwa na nini?
Sidhani wana mipango yao gani labda, lakini mimi sidhani kama hii adhabu ya Simba ambayo wamepewa leo kama ina mantiki kwenye mpira wetu wa Afrika.
Kwa nini uamini?
Siamini kwa sababu Simba kama walistahili wamefanya kosa, walitakiwa wahukumiwe pamoja na wale.
Si walikuwa wanapisha uchunguzi.
Uchunguzi upi sasa? Wale walihukumiwa kwa uchunguzi gani?
Wale Mnandi, wale CS Sfaxien adhabu yao ilikuwa ni ya awali katika mchezo wao wa kwanza.
Na Simba wanahukumiwa kwa uchunguzi gani?
Katika mchezo wao wa kwanza walipata adhabu wakati wanamenyana na wale Constantine, mechi ya kwanza kabisa ya makundi, si tunaelewana. Hili ambalo limewakutanyie linatokana na baada ya mechi ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam, Mnandi.
Kwa hiyo lile lungu walilopigwa sio la mechi ya Benjamin Mkapa.
Lile la awali ndio maana
Lile lungu walilopigwa lile la milioni 216 halihusiani na mechi hii.
halihusiani.
Halihusiani la kuto kuingiza mashabiki. Kwa hiyo kule kwao walifanya fujo.
Ndio maana ni muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo walifanya fujo kwenye mechi yao iliyopita. Sababu mechi waliocheza pale nyumbani ilikuwa ni moja.
Ni moja ya kwanza.
Sawa, dhidi ya nani? Ya Constantine. Si ndio?
Yeah.
Ambaye walifungwa goli moja pale nyumbani kwao.
Ndio.
Walifanya fujo pale. Mbona tukupata taarifa kama walifanya fujo kwenye ile mechi?
Pengine ukufuatilia.
Mbona sisi tukupata taarifa kwamba bwana mechi ile kutokea vurumai kubwa kwenye mchezo ule kwenye kundi la Simba? Sikusikia hiyo taarifa.
Taarifa mbona ilitoka Mnandi?
Kwenye mechi ile? Mimi sikusikia taarifa kwamba walifanya fujo mpaka kufikia kwamba wale waje wazuiliwe mashabiki. Na kwa nini walisubiri kwamba wamekuja kucheza na Simba ndio waje kutoa hukumu? Kwa nini wasitoe kabla?
Kwa hiyo nahisi mmeonewa.
Hapa kuna vitu vinaendelea, lakini waambie tu kwamba yani hii sawa sawa na kumtukana mamba akati hujavuka mto. Sawa? Sawa sawa na kumtukana mamba.
Fuzu.
Ndio maana nikwambia hizi sawa sawa kumtukana mamba kabla hujavuka mto. Yaani Simba zangali kufuzu hata kama angekuwa hajafuzu. Sisi tushacheza mechi hapa bila mashabiki na kupata matokeo. Kwani kule Tunisia tulicheza na mashabiki? Sisi tulicheza bila mashabiki. Tumewafunga tujawafunga?
Mmewafunga. Hata Bravo.
Hata Bravo walikuwa na mashabiki. Tumewafunga tujawafunga?
Kwa nini hii tushindwe kupata matokeo? Ila kinachoniuma, taarifa ingetoka mapema ili mradi sisi tujiandae kisaikolojia kwamba kuna taarifa iko 1 2 3 kwamba mechi inayokuja Simba hataingiza mashabiki. Na singezungumza chochote.
Kwani bado siku ngapi Mnandi kuelekea mechi ya kwenu dhidi ya Constantine?
Lakini kufanyaje? Watu tushaandaa suti blaza. Yaani kinachotuma tushanunua suti, tushaziandaa. Tushanunua tu suti, tuna matai yake tushanunua, tuna kiatu kipya special kwa ajili ya kuvalia hiyo suti. Sasa ile suti mimi naenda kuivalia wapi babu? Nikaivalia kwenye banda umiza? Ile suti ilikuwa nikanyage pale Lupaso. Sawa, ile ni Simba Day yetu part 2. Sawa, Elia Mpanzu hajai kucheza katika uwanja Benjamin Mkapa akiwa na Simba Sports. Kwa hiyo ilikuwa Simba Day yake Elia Mpanzu. Kwa maana yake hapo amemkosa kumpa maua ya Elia Mpanzu. Hata ona ladha mashabiki. Itakuwa wakati anagusa pale mpira mashabiki wakiwa wanashangilia kama Simba Day, kwa sababu hatuna cha kupoteza, tumeshafuzu. Tunachokihitaji sisi ni sehemu tu ya kutaka kuonesha ule ukubwa wetu, tuongoze kundi na kulinda heshima yetu kuto kupoteza mchezo nyumbani. Ndio vitu vile tunavyovitaka siku hiyo.
Sawa,
Tulinde heshima na tuwafunge wale jamaa, kuwaonyesha kwamba kwenye kundi hili sisi ndio giant, tuongoze lile kundi ili tupate kibonde wa kundi lingine tukamshenyete huko. Ndio kwa malengo yetu, lakini kwenye hili kiukweli maafisa wa CAF wametukosea pakubwa sana. Taarifa wangetoa mapema, si ile ingekuwa haina shida. Tuna siku kadhaa tu kuelekea kwenye mchezo, karibia siku 4 hapa, alo wametukosea sana.
Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilipewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiki ambacho kimetokea, pengine inawaondoa ule uroda wa kujiita mashabiki bora.
Hii haituondoi, ila inaenda kama kutia doa fulani, kwa sababu hili doa limeletwa na wale wa Tunisia ndio wameleta hili doa, sio kwamba labda sisi ndio tumefanya hivi. Unajua hivi inaingia akilini, umeshinda alafu unangoaje viti? Eti inaingia akilini? Mshabiki timu imeshinda alafu anawezaje kuweza kungoa viti? Ni kitu ambaye hakiwezekani. Umeona bwana? Kwa hiyo maana yake vile viti vilingoka baada wale kufanya fujo. Maana yake
Ameondoka na alama tatu.
Kwanza ni Simba. This is
Alama tatu muhimu.
sio alama tatu. This is Simba.
Malizia.
Yeye ndio ujue, ndio hii ndio Simba, hii ndio mnyama. Yaani ndio timu bora barani Afrika inapata ushindi ndani ya Tunisia. Hakuna mtu ambaye alitegemea. Kila mtu alijua game itakuwa tough, game itakuwa ngumu, Simba anaweza akahujumiwa, mambo akawa mengi, lakini mnyama alikuwa kajipanga nje ndani. Nashukuru vijana wangu, benchi la ufundi na kwa ujumla mpaka uongozi wangu. Vijana jasho na damu wamejitoa. Point 9 tuko juu. Ina maana baadaye ndio kuna game nyingine saa 5 eh? Sasa hivi sisi hatujiangalii. Tukitoka tunaanza tu Bravo huko. Kwa hiyo mimi nataka nakwambia hivi, hii ndio Simba. Kupata point 3 ugenini si jambo dogo. Watanzania, wananchi wote, mimi na imani wamefurahi katika nafsi zao kuona kwa mnyama kaunguruma. Goli zuri, goli safi, halina utata, halina offside, halina ubishi wote, halina nini. Na sio hilo tu. Kibu alipiga mmoja, uliona yule jamaa akashika kwenye boksi, refa naye akafanya nini? Akapeta. Lakini sasa hivi ndio hiyo nasema kwa hivi maarifa zetu Tanzania na nje ya Tanzania mambo ni yale yale. Hawabadiliki, hawaangalii. Sidhani, sijui, yani sijui ni mapenzi, sasa ni mahaba, lakini leo zilikuwa golizi mbili, goli mbili. Goli mbili yeye Kibu voipia maka kainawa, refa akapeta. Lakini sasa hivi yote na yote point 3, Kibu point 3 tayari tuko juu pale kileleni, tunaongoza kundi. Mimi na imani sasa hii game ya usiku tuangalie itakuwaje, lakini mimi na hivi mechi inakuja ni Angola na Bravo, huko ndio shule inaenda kumalizia huko.
Pengine kutokuwa na mashabiki katika mechi ya leo kumepelekea ushindi wa Simba.
Wawe mashabiki wasiwe mashabiki, timu ya Afrika inaongoza CAF wenyewe wanaijua kwa kuwa na mashabiki wengi uwanjani ni Simba. Kwa hiyo Simba hawatishiki, muingie msiingie, yaani sisi yote kote sisi ni sawa. Hakuna hofu, wewe unaonaga kwa hapo kwa Mkapa unaonaga hakuna hofu, wewe usihofie hivyo vitu shehe. Yaani hata kama wao wenyewe wangeingia wenyewe mashabiki wao leo walikuwa wanakufa. Sasa vijana wangu wao walikuwa wamejiandaa na wamejitoa. Wewe game umeiona wazi. Umeiona? Wale leo mimi game juzi nilivyoangalia na leo kidogo kuna tofauti. Nimeona wameweka wachezaji wengi wageni na vijana wadogo wadogo wenye kasi. Walivyoanza kwa kasi kubwa nikajua leo shughuli fanya nini? Shughuli hivyo. Kuna kipindi hawataki kuzuia, wanao wanacheza wapate matokeo. Lakini Simba tuliwajua, na Simba pia wana vijana vidogo kina Kagoma kina nani. Mimi na imani leo nafsi yangu, moyo wangu umefurahi na nitalala kwa amani. Sababu ile game nilikuwa naangalia juu pale, nimekaa juu pale kwa pressure kubwa, lakini nimekaa muda mwingi nimebana na nilizi. Hofu nyingi, kwa hiyo lazima tano zile kuna hapa balaa zinakuja na vijana wakakuja, lakini mimi nataka kufuata kipango kama la Pambana na kajitahidi kwenye lango lake pale, ni kipa mzuri, kipa bora.
Dakika zinaongeza tano zile.
Hata beki zangu akina Shemaloni wote onyesha utukufu tumeona, akina Shabalala, akina Kapombe, timu nzima kila mmoja kwenye nafasi yake kajitoa. Hii ndio Simba, this is Simba. Kwa hiyo tunakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo, na Simba kafuzu kwenda hatua ya juzi. Nimsikia ndugu yangu mwenye anaongea Kisugu anasema tunakwenda kufuzu Tunisia hatua ya robo finali. Ni kweli maneno ya Kisugu leo yafanya nini, yametimia. Hii ndio Simba. Sasa tujiandae katika hatua inayofuata.
Bana, shughuli ya Yusuf Kagoma vipi bwana?
Umeona balaa lake yule mtoto? Umeona balaa lake? Sio pale, sio leo tu.
Thamani ya Mtanzania yule bwana.
Yule kila ndio maana mtoto kila siku wanamlilia. Sio leo uliona wewe leo tu pale. Ah, huyo kila siku akipa dimba lake pale, mambo yake tunayaona. Kijana mdogo bado mdogo, uwanjani anapambana, ana mwili kama kwako wewe Ngwale, lakini ana uwezo mkubwa